Yes, bwana, sasa hivi kumekuwa na movement nyingi sana Zuchu, Diamond, Diamond Zuchu, Mama Dangote, Zuchu, Khadija Kopa akireact kuhusiana na mtoto wake Zuchu, Maimasa, vitu kama hivyo. Movement ambayo imekuwa ikiendelea sasa hivi ni swala zima la ndoa. By the way, tunafahamu kwamba Zuchu watu wanasema kwamba anahitaji kuolewa na Diamond, vitu kama hivyo, ni kama ana force ndoa fulani hivi. Lakini mama yake na Zuchu amekuja juu amereact kuhusiana na mwanae kuonekana kama ana force ndoa, lakini pia maneno yamekuwa mengi sana, ni kama vile mama imeamua kwamba kuvaa viatu vya mwanae, kwamba lolote na liwe, hata kutoka WCB iko lazi kuweza kutoa kiasi chochote ili mwanae awe huru, maneno yasiwe mengi. Hili pia unazungumziaje?
Cha kwanza hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae azungumziwe vibaya. Hilo namba moja. Na namba mbili, licha ya kutokupenda mwanae kuzungumziwa vibaya, namba mbili ni kila mzazi anapenda kumdefend mwanae, kumpa gadi mtoto wake. Ushaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku yeye kama mzazi kwanza alikuwa anajiweka mbali. Kwanza tuone tupate kujua kwamba Bi Khadija Kopa enzi na enzi ni mtu ambaye amejiweka mbali sana na mambo ya mitandao. Umeona, ni mara nyingi sana huaga haingilii mambo ya mitandao. Unakuta mtu anatoka watu wanamsema na nini, lakini hukuti anawajibu. Unaona, kwa mpaka unaona kwamba analiingilia kati, basi ile mwenyewe limemuuma, yani limemtouch kwamba kwa nini iwe hivi. Umeona, mimi nimeisikia ile voice, umeona, na nimeisikia vizuri kabisa. Kama mzazi ana haki ya kuzungumza vile kwa sababu yeye ni mtoto wake, na ukizingatia yeye ndio chachu ya Zuchu kwenda pale. Kwa hiyo anaona kama mwanae anakuwa kuna haki anaikosa hivi. Umeona? Lakini ukija swala la kusema kwamba mwanae atoke pale wako tayari kulipa, hapo ni pana ugumu kidogo, kwa sababu tunajua WCB sheria zao, wana sheria kali sana. Utaambiwa utoe pesa nyingi, alafu mwisho wa siku kawa huna, ukamwacha mtu anateseka. Ushaelewa? Kwa sababu apart from kuna nini mkataba, kuterminate mkataba, umeona, kutaambiwa kwamba inabidi ulipe shilingi kadhaa ili uterminate mkataba. Ushaelewa? Ama la huwezi, basi uendelee kama alivyofanywa Rayvanny, uendelee kuwa familia WCB, lakini kila kitachoingia tutakuwa tunakukata kuweze kufidia nini? Kufidia deni letu. Ushaelewa vizuri? Kwa sasa kiusanii hiyo inakuwa inakukata. Tunaona Rayvanny kwa kipindi cha katikati alikuwa yuko kimya sana. Kwa pesa anaingiza, lakini pesa yote anapata yeye senti ndogo sana. Ile iliyobaki yote anapeleka wapi? Anapeleka kwenda kulipa deni lake. Lakini mwisho wa siku haya ni maisha. Apart from usanii, apart from umaarufu wao waliokuwa nao, apart from kila kitu, kuna maisha baada ya hivi vitu. Watu wataangaliana vipi usoni? Ushaelewa? Umeona? Kwa hiyo inabidi cha kuweza kufanywa kwamba wazazi wakae, wasikilizane wao kwa wao, na ukizungumza kumweka Mama Dangote, yawezekana pia Mama Dangote iko sahihi kwa upande wake. Sio, unanielewa vizuri? Kwa upande wake kinamna gani kwamba huenda akawa hajui kama mwanae Diamond na Zuchu wanatoka. Kwa muonekano anaweza akasema bwana, mimi namtambua Zuchu kama msanii wa mwanangu.
Semaga sana.
Umeona? Kwa sasa yawezekana akawa hajui hayo yote yanayoendelea kwamba Diamond anatoka naye. Umeona? Yawezekana pia akawa anajua, lakini naye pia anamdefend nani? Anamdefend mwanae. Kwa kila mtu hapo kuna mvutano baina ya wazazi na wazazi. Yep.
Lakini maneno yamekuwa mengi sana, Zuchu na force ndoa na Diamond, Zuchu watoka kwa Diamond unateseka sana, vitu kama hivyo, na watu wanamfahamu Diamond tabia yake. Ni kweli Zuchu anateseka katika mahusiano yake na Diamond?
Kwa sisi ambao tuko nje hatuwezi kuona. Ushaelewa? Yaani wewe huwezi kusema kiatu kinakubana ikiwa bado hujakivaa. Unaelewa vizuri eh? Na wewe pilipili ambayo hujaila yani haiwezi kukuwasha. Ushaelewa? Kwa wao wenyewe ndiye Zuchu mwenyewe na Mondi mwenyewe ndo anajua kinachoendelea. Lakini ukizungumza swala la kuforce ndoa, ndoa huwa haifosiwi. Ndoa inakuja ni automatic. Umeona? Wewe mwenyewe utajikuta kwamba nahitaji kuoa. Umeona? Yaani mwenyewe tu utashangaa kwamba hii imekujaje, yani from nowhere kwamba unahitaji kuoa. Inakuja automatic. Ndoa huwezi kuforce ndoa. Na ukiforce ndoa ndio unakuja kuoa mtu ambaye humpendi, aidha unakuja kuoa mtu ambaye yani wewe mwenyewe yani baadaye unakuja kujuta kwamba kwa nini mimi niliingia kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa kwamba watu wanaoana wakiwa wanapendana, wanaoana kwamba muda tayari umefika. Ndoa ukisema uilazimishe kwa kutaka wewe au kwa kutaka mwanamke, ndoa lazima iwe na matatizo, lazima iwe na shida. Hakuna ndoa ambayo iliyofanikiwa watu wakakaa wakazeeka pamoja au wakakaa kwa muda mrefu kwenye ndoa miaka 5 miaka 10 ikili hali watu walioforce ile ndoa. Hakuna. Kwa hiyo ndoa haifosiwi na mapenzi hayafosiwi. Ikifika muda kama wamechokana basi tutaona vitu ambavyo viko serious. Yeah.
Lakini wanasema kwamba Zuchu na ndugu zake na Diamond hali si shwari, mpaka inapelekea ndugu wa Diamond waonekane kama wanamuita majina kama Google, vitu kama hivyo.
Wewe unaamini kwa kitu?
Semalo lipo mzee.
Na kama alipo linakuja, si ndio? Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua cha kwanza unatakiwa uifahamu familia ya Mama Dangote vizuri. Si unaelewa? Unatakiwa uifahamu familia ya Chibu vizuri. Sawa, moja, familia ya Chibu ni familia ambayo inapenda kuongelewa. Yaani hawataki kusikia kitu kingine chochote kuhusiana na familia yao. Yaani wanataka waongelewe wao mitandaoni, kwenye magazeti, mitaani. Sielewa vizuri eh? Hilo la kwanza. La pili ni familia ambayo inapenda kuwa juu always, haitaki kushuka chini. Kwa hiyo huenda katika haya yanayoendelea kuna namna ambayo wao wananufaika, kwamba tuendelee kuliongea hili jambo kusudi tuzidi kuongelea, kwamba kila mtu atuongelee sisi. Wewe sidhani kama yule mdada yule wanamuita Miss Rita, kama wewe ulikuwa uliwahi kujua kama Mondi anatoka na Rita, ndio umekuja kumfahamu baada ya ile video. Wewe unafikiri kwa nini imepostiwa ile video na siku kama ile? Kwa uono wako unavyoona wewe?
Labda wameamua
No. No, no. Ukiangalia ile siku ya video ambayo inavuja mapema sana kwenye saa 4, saa 6 asubuhi. Sawa? Unaona kabisa kwamba ni siku ambayo kwanza kulikuwa kuna tukio kubwa la Mobeto. Alafu inakwenda kuachiwa video kama ile. Alafu mtu anatoka kirahisi tu anakuja kueleza maelezo kama aliyoyaeleza. Wewe kwa akili haraka haraka, wewe mwenyewe mtangazaji, wewe yale maelezo unaona yamejitosheleza?
Nataka kusema kwamba ni kama Mange Kimambi na Diamond alikula deal.
Ya, iko hivyo. Sababu Mange Kimambi ni mtu wa media kama wewe. Anapewa pesa, anafanya cha kufanya. Hata wewe ukiwa na connection yako ukimpelekea Mange Kimambi, ukimpelekea na hela, anafanya kazi kwa sababu yeye yuko pale kwa ajili ya kupata pesa. Sawa, analipwa ili afanye vitu. Kwa hiyo vitu kama vile pale vipo. Kwa nini sivuje toka enzi na enzi? Video ngapi zimevuja hapa katikati za Diamond? Umeona video ngapi zimevuja? Video nyingi. Lakini mwisho wa siku inakuja kuvuja hii ya mdada ambaye ndio kwanza wengine tunamuona. Umeona? Haya, swala la sijui Mondi anakimbia kodi, wewe unaamini kama Mondi ina kodi inamshinda kumlipia mtu? Nakuuliza. Umeona? Unafikiri Mondi anashindwa kumlipia mtu kodi?
Lakini chatting zake zile.
Ah, sawa, lakini mtu mimi naweza nikachukua namba yako nikaisave jina la mtu fulani nikaweka picha ya mtu fulani tukawa tuna chat. Unaweza ukapanga bana, mimi nataka nichat na wewe, umeona kwamba wewe jifanye mtu fulani na chatting zetu zitakuwa hivi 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 hivi. Wana chat, ushaelewa vizuri. Hiyo yote ni mifumo watu wanatengeneza, umeona. Na mimi kwa uono wangu na opinion yangu naona kabisa kwamba ile issue imekuja, ile issue imetengenezwa ili kuzima tukio la nani, la Aziz Ki na nani na Mobeto, kwa sababu kama tunavyojua hakuna mtu asiyejua kama Hamisa Mobeto alikuwa haelewani na familia Diamond muda mrefu sana. Ugomvi wao ni wa muda mrefu. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo huenda imefanyika vile kwa sababu tu kuweza kuzima lile tukio lisiongelewe, yani lisitrend mtandaoni, itrend nini? Watrendi wao. Ushaelewa? Kwa sababu ukiangalia tokea Valentine Day mpaka siku ya sherehe ni wana trend Hamisa na Aziz Ki ujue. Kama kuna mtu alitrend sana ajitokeze. Hata tukio la Nandy alijatrendi kivile. Ni Hamisa na Aziz Ki, Hamisa na Aziz Ki, mwenyewe umeona. Umeona? Kwa hiyo sasa yote ni mipango, yote ni mifumo kusudi tu kuweza kumzima mtu fulani, lakini huwezi kushindana na kudra za Mwenyezi Mungu. Yaani kama Mwenyezi Mungu ameshasema kwamba wakati huu ni wa kwako top level, basi hata atokee mtu mwingine wowote.
Kupata kupata.
Wakati wa kupata ni wa kupata, wakati wa kukosa ni wa kukosa.
Kwa hiyo Zuchu wakati wake bado.
Zuchu wakati wake naweza nikasema bado. Kwa hiyo kikubwa kwamba asilalamike, kikubwa kwamba asichukie, asijione kwamba yeye ni mtu asiye na bahati. Cha kufanya kwamba aongeze dua, mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia, afunge na kusali, aweze kuomba hilo tarajio lake. Kama kweli tarajio lake ni ndoa, tutaona. Umeona, kama tarajio lake alikuwa ndoa, tutaona pia. Na kama Mondi ni muoaji tutaona, na kama Mondi sio muoaji tutaona. Wangapi wameshapita kwa Mondi na ni wazuri kumzidi Zuchu, lakini hawajaolewa. Kwa hiyo huenda yeye akawa na bahati hiyo ya kuolewa naye. Kwa kikubwa kwamba asilalamike, kikubwa kwamba apige goti amwombe Mwenyezi Mungu, afunge na kusali. Yeah.
Kwa hiyo wewe ujumbe wako ama ushauri wako kwa Zuchu ni upi? Lakini pia unazungumziaje wale ambao sasa hivi wamekuwa wakireact sana, Zuchu bwana, acha utoto, toka, vitu kama hivi vina hivi?
Issue iko hivi. Watu wengi wamekuwa wana doubt sana. Nimekuwa nafuatilia comment za watu wengi kwamba wengi wao wana doubt kwamba Zuchu sijui na nini, kwamba atoke pale ananyanyaswa kwa sababu Mondi ni maarufu hivi na hivi, pale anafuata hivi anafuata hivi. Issue iko hivi, yale ni mapenzi, sawa. Mapenzi hayafanyaje? Hayaingiliwi. Yaani hata wewe mzazi usiingilie mapenzi ya nani? Ya mtoto wako. Ushaelewa?
Kama mtoto wako amempenda mtu fulani, basi mwache apendane naye, mwache wa enjoy maisha yao. Lakini pia nyinyi ambao mliokuwa kwenye mapenzi, sawa, msifanye vitu ambavyo vikafikia hatua mpaka vikaanza kuhusishwa wazazi. Umeona, vikaanza kuwahusisha wazazi, mara mzazi wa huyu katajwa, mara mzazi wa huyu katajwa, mara mzazi wa fulani katajwa, wazazi wanakuwa wanapanic. Hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae aongelewe vibaya, sio jambo zuri hata kidogo. Kwa hiyo kwamba Zuchu atulie, amuombe sana Mwenyezi Mungu, ana vita kubwa. Umeona, huwezi kushindana na watu wa vita ambao wanapigana nayo ni wapo watu wengi sana. Umeona, na maamuzi kama ataamua kutoka WCB, mimi naona asitoke. Sawa, ana njia zake, ana umaarufu wake, asitoke kwa sasa hivi, asikurupuke kutoka. Inaweza ikawa kwa upande wake ikawa mbaya, anaweza akashuka kimziki kwa sababu pale ndio papatia umaarufu. Na pia atulie, kikubwa kwamba azidishe maombi, amuombe Mungu, hitaji lake Mungu atampatia. Yeah.